Kuna watu walisema sitaabudu mizimu, nitakuwa naenda kanisani. Alafu anaenda kanisani, baada afikii kiwango ambacho Mungu anataka, anajikuta anaelea. Kwa nini? Kwa sababu new level, new devil. Chochote unachokiona kinafanikiwa kina kiwango chake cha shetani. Kwa hiyo ukitaka kuona maisha yanabadilika, lazima ufahamu, nilikuwa sina mme, nimepata mme. Wakati hauna mme, ulikuwa na shetani wa aina hiyo ya hauna mme. Ukipata mme, unapata shetani wa aina hiyo ambaye analingana na kiwango chako cha kupata mme. Ukiwa na biashara ya shilingi milioni 1, ukapanda kiwango mpaka milioni 10, unapata shetani wenye kiwango cha milioni 10. Yaani kila kiwango kina shetani wake. Kwa hiyo kwenye maisha lazima ufahamu, tusiokoke tu tukaishia kuokoka na kupiga pambio. Hapana. Unapookoka umetangaza vita. Jambo la kwanza kwenye maisha, unapookoka umeingia new level. Nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umemkataa shetani, tayari umeingia kwenye new level. Shetani anakuja kwa kiwango kile kile tulikuwa tunafundisha jana. Umefunga siku 40, anakuja shetani ambaye ana kiwango cha kupambana na maombi ya siku 40. Ukifunga siku 3, una kiwango cha kupambana na shetani wa siku 3. Ukiingia kanisani dakika 45, shetani anayepambana na wewe ni wa dakika 45. 45 hours 10 minutes. Kwa hiyo unashangaa hata majaribu yako ni madogo madogo. Kadri unavyozidi kupanda kiwango, majaribu yanaongezeka. Na unavyozidi kung'aa ndivyo wadudu wanazidi kukutafuta. Unafahamu? Sijui kama kuna wadudu. Ukiwasha taa, mwanga mdogo, kataka ni mwanga mdogo, wadudu wachache. Unapoongezeka mwanga, wadudu wafanyaje? Ukiongezeka zaidi, waulize Wahaya na Senene, wanawavunaje? Yaani wanatengeneza mataa makubwa. Kwa hiyo hata kama senene iko Kibaigwa, inaona ile taa, inafuata hiyo senene. Ndio hivyo sasa. Na kujenga ili ufahamu mizimu, ufahamu mipaka ya kiroho. Na baada ya hapo utakapoanza kuomba utashangaa matokeo. Yaani elimu unayoifahamu ndio inakufundisha kiwango chako cha kuwa namna gani. Yaani kile unachokifahamu ndicho kitakachofanya ufanane na kile unachokifahamu. Hujui kitu unakaa hivyo. Unapojua ina maana utafanya vitu viwango vya juu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nifungue ufahamu wangu. Fungua ufahamu wangu. Fungua akili zangu. Nijue kweli yako. Nijue mizimu na niikatae. Na nimfuate Yesu Kristo katika maisha yangu. Kuanzia leo kila mizimu, mizimu ya mji huu, mizimu ya ukoo, naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi sio mali ya ukoo, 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 mimi ni mali ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninakataa, nakataa kutumikishwa, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako kwamba mimi sio dhaifu.
Mimi sio dhaifu.
Gonga gonga kifua chako, mwambie mimi sio dhaifu. Ongea tena, mimi sio dhaifu.
Mimi sio dhaifu.
Kuanzia sasa mimi sio dhaifu. Nimejaa nguvu za Mungu. Kwa sababu kweli humweka mtu huru. Kile unachokifahamu ndicho kinakupa nafasi ya kuwa huru. Haleluya. Ay. Jana nilifanya maombi na leo nitafanya. Nitafanya kwa muda mchache, naamini Mungu atatusaidia. Amen.
Amen.
Bwana akupe hitaji la moyo wako.
Amen.
Bwana akupe hitaji la moyo wako.
I receive.
Bwana akupe hitaji la moyo wako.
I receive.
Kila unachokitamani Bwana akutendee sawasawa.
Amen.
Kila mahali utakapokanyaga Bwana akupatie kwa jina la Yesu. Kila adui anayepambana na wewe hata kupata wala hata kuona katika jina la Yesu. Kila silaha inayoinuka juu yako haitofanikiwa katika jina la Yesu. Kila mipango mibaya inayopangwa kwa siri, Biblia inasema amelaaniwa yule akupigaye kwa siri, na mimi natangaza laana juu yake anayekupiga kwa siri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mpango unaopangwa kukukandamiza, kukandamiza watoto wako, kukandamiza huduma yako, kukandamiza biashara zako, kukandamiza kazi yako, huo mpango ninaubatilisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mawazo mabaya wanayokuwazia hayatafanikiwa. Mawazo mabaya wanayowazia watoto wako hayatafanikiwa. Mipango wanayoipanga juu yako iliyo mibaya haitofanikiwa. Kuanzia leo mipango yao ibadilike ipate kuwa baraka kwako kwa jina la Yesu. Huenda wanapanga mabaya, uwe mtu wa kuishia kula na kuvaa. Hautaishia kula na kuvaa. Wataona unakula, wataona unavaa, wataona maisha yako mengine baadaye ukiendelea huko juu. Una nyumba, Bwana akufanyie mlango upate nyumba. Una kazi, Bwana akupe kazi. Una elimu, Bwana elimu yako aifanye kung'aa katika jina la Yesu. Si kiongozi, Bwana akufanye kuwa kiongozi, akufanye kuwa kichwa wala usiwe mkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na laani wanaokulaani, na laani wanaokulaani, na wabariki wanaokubariki, na wabariki wanaokutakia mema, na wabariki wanaokupenda, na kubariki kwa wale wanaokubariki, na bariki watu wazidi kukubariki, uzidi kuongezeka, uzidi kufanikiwa. Kila silaha iliyotengenezwa ili usifanikiwe, yenyewe hiyo silaha itaharibika yenyewe kwa jina la Yesu. Sema nimepokea. Iko nguvu kubwa inaingia ndani yako. Iko nguvu kubwa. Iko nguvu kubwa, narudia tena, inaingia ndani yako. Waliwaza mabaya na wakapanga kutimiza, mawazo yao hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbingu zimefunguka kwa ajili yako sahihi.
Amen.
Shetani wako hata kupata tena.
Amen.
Ninajua mashetani wako wanawinda, lakini Mungu ni zaidi ya shetani.
Amina.
Utafunikwa kwa uvuli wake katika jina la Yesu. Sema amen.